Leo siku ya tarehe 22 Machi 2022, majira ya saa 4:30 katika kijiji cha Kendwa, shehia ya Kilindi, wilaya ya Kaskazini A, mkoa wa Kaskazini Unguja, kulitokezea ajali ya muda mfupi lakini ni kubwa. Ajali yenyewe ilikuwa ni ya upepo. Kulitokea upepo mkubwa ambao unasongana. Wananchi walikutwa na mshangao na uoga katika hali hiyo. Upepo huo ukawa umeathiri kwa kiasi kikubwa wananchi na mali zao katika eneo hilo. Nyumba hizo 34 zote zina wakazi na pia baadhi ya mabanda au majengo yaliyowekwa bidhaa kama vile mbao, miti na kadhalika na bati, na vyote hivyo kwa pamoja katika msongano huo wa upepo viliweza kuondoka mahali vilivyowekwa na baadhi yake kuweza kupotea. Vilitupwa masafa yasiyopungua mita kati ya 300 na 400 kutoka eneo lililotokea upepo. Kwa hiyo hali halisi ya wananchi kwa ujumla iko vizuri. Nimemwagiza mkuu wangu wa wilaya, amekwenda kwenye eneo la tukio na baadhi ya viongozi wa jimbo wamekwenda. Sheha wa shehia hiyo yeye alitokea mwanzo yupo hapo. Wananchi wote wa nyumba hizo 34 tayari wameshapata mahali pa kujistiri na wanapata huduma zote za msingi za kibinadamu bila ya usumbufu wa aina yoyote. Kazi inayoendelea sasa ni ya utambuzi wa mali zilizoathirika katika eneo hilo, kuanzia nyumba na hizo biashara ambazo zimeathirika. Kwa hiyo kamati yetu ya wataalamu, kamati ya kitaalamu ya maafa ya wilaya ambayo inalo jukumu la moja kwa moja inakamilisha jukumu hilo kuweza kupata tathmini halisi ya athari iliyojitokeza katika eneo hilo na baadaye kuiarifu serikali. Kwa hiyo
Mpaka sasa hamna maafa ya binadamu.
kwa ujumla hakuna mwananchi hata mmoja ambaye ameathirika kwa maana ya injury au kifo, kwa maana hakuna aliyekufa wala hakuna aliyepata athari za mwili. Athari iliyopatikana ni ya mali zikiwemo nyumba na baadhi ya vifaa vya biashara. Neno maafa kwa tafsiri yake ya jumla ni kwamba yana ngazi au yana daraja. Kama jambo lililotokezea limetokezea katika ngazi ya shehia na kwa upande wa shehia shindwa kulitekeleza au kulihudumia, litakuwa ni maafa kwa ngazi ya shehia. Lakini pia jambo lililotokea kwa ngazi ya wilaya na wakashindwa wilaya kuliweza kulitolea hatua ya mwisho, litakuwa ni maafa ya wilaya. Kadhalika na mkoa vile vile, na hatimaye mpaka katika ngazi ya taifa ikithibitika kuwa ni maafa kwa ngazi ya taifa, nayo pia taifa litathibitisha kuwa ni maafa. Na tafsiri ya jumla ni kwamba maafa ni lile jambo ambalo nje ya uwezo wa ngazi husika ya uongozi au utawala kuweza kulihudumia. Sasa kuhusu fidia, kuna mambo mawili. Ikitafsiriwa kuwa ni ajali ambayo haikwenda kwenye sura ya maafa, maana yake kutaangaliwa suala la kutizama hali za kibinadamu, namna gani tunawapa huduma ya kwanza wale waliopata ajali. Lakini pia tukizungumza kuwa ni maafa, kadhalika idara yetu au kamisheni yetu ya maafa ya kukabiliana na maafa nchini nayo itatimiza wajibu wake kuona namna gani inaweza kuchukua hatua kwa nafasi yake. Wakitathmini kuwa hayo ni maafa ngazi ya wilaya, maanake hao wananchi wataweza kusaidiwa huduma kwa ngazi ya kiwilaya. Wakiyatathmini kimkoa kadhalika, na ikiwa kitaifa vile vile. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa ujumla tathmini itakayotoka ndiyo itaweza kudetermine, kutupa mwongozo wa kwamba hayo maafa au hiyo ajali ni ya ukubwa gani, ni ya magnitude gani. Wito wangu kwa wananchi wote wa mkoa wa Kaskazini Unguja kwamba kwa mujibu wa miongo ya nchi yetu, kipindi cha mwezi Machi kuanzia tarehe 21 kama jana ni kipindi ambacho nchi yetu kwa kawaida inaingia katika mvua za masika au mvua kubwa za masika. Ingawa kutokana na mabadiliko ya tabia nchi yaliyoikumba dunia kwa maana ya global warming, bado hatuna uhakika wa moja kwa moja kwamba mvua zinaanza kwa tarehe zilizokusudiwa. Ndio maana Tunakuwa tunatoa indhari mapema kabla ya muda uliopangwa kwa sababu ya hayo mabadiliko ya tabia nchi, na vile vile tunatoa baada, kwa maana ya baada ya tarehe 21. Kwa hiyo wito wangu kwa wananchi wa mkoa wa Kaskazini Unguja kwamba katika kipindi hiki tunachoelekea, ambacho kwa kawaida ni kipindi cha mvua kubwa za masika, wananchi wawe waangalifu. Wawe waangalifu kuhakikisha kwamba majengo yao yako salama. Kama jengo haliko katika hali nzuri na una wasiwasi kipindi hichi cha mvua za masika linaweza likaleta athari, ni busara ukaripoti kwa sheha wako ili ukahama kabla ya athari kutokea. Kwa wale wanaoishi karibu na maeneo ya mabonde ya mpunga au mabonde yanayojaa maji, nao tunawapa wito wa kuhakikisha kwamba wanaondoka kwenye maeneo hayo na wanaishi maeneo yaliyo salama zaidi. Vile vile kwa yale maeneo ambayo yana mito, kwa sababu kwa upande wa mkoa wetu misingi ya maji ya mvua iliyoko ni ile ambayo iko katika maeneo ya barabarani tu, na misingi ile kwa kiasi kikubwa kwa sasa iko katika hali nzuri kiasi cha kuweza kupitisha maji na kuyatiririsha katika mito hatimaye baharini. Kwa hiyo hapa zaidi tutazungumzia wale wanaoishi kwenye vijiji vilivyoko nje au kando kidogo ya mto au wanahitaji kuvuka mto, wawe waangalifu endapo mvua zikinyesha, wasivuke mito kwa kutumia maeneo ambayo siyo ya kawaida.